Na ile pesa inalipwa hapa, nataka msikize tena kwa makini, usiende kuuliza kesho, mbona huyu alipata nyingi kuliko mimi. Hapa unalipwa bonus kufuatana na ile miwa umeuza hapa. Kama umeuza ya shilingi 2, unalipwa ya kutoshana na shilingi 2. Kama umeuza ya 1000, unalipwa ya kutoshana na 1000. Kila mtu anakula jasho yake. Kwani wewe ulikuwa unafikiri utakula jasho ya mwingine? Ama namna gani? Tunaelewana? Na nimemwambia hawa wenye kulipa, wizara, kampuni na mabenki, mtu ambaye hajalete miwa hapa, nikipata ati amelipwa, itakuwa matata. Ile mtu ya kulipwa hapa ni farmer mwenye amedeliver. Hata kama amedeliver kidogo, alipwe ile inatoshana na yake. Na mimi nataka nikueleze wewe mkulima, next year bonus itakuwa nyingi kuliko ya leo, kwa sababu unajua maneno tulikuwa tunapanga panga bado. Sasa ya next year pengine itakuwa double ya this year. Unasikia? Sasa wewe utajipanga. Hii bonus unapata, kama ningekuwa wewe, ningeenda kununua mbolea niongeze kwanza ile mazao yangu pale, ndio next year nipate mapato zaidi, bonus yangu ipande juu. Ugawe, ugawe, kama ni kidogo utafanya maneno maneno, lakini nusu yake nunua mbolea. Mnasikia nyinyi? Na mjichunge. Unachukua, kuna watu wakisikia iko bonus inalipwa mahali wanakuja kujipanga hapo. Sasa nyinyi mjichunge sana. Kuna watu wanyemelea huku. Sigalame sijui na nani na wengine.